Na mtazamaji, kama tulivyokueleza ni kwamba Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 1 kutakuwa na maadhimisho ya siku ya viti vya magurudumu, na kama walivyotueleza wageni wetu ni kwamba kuna msafara wa walemavu wanaotumia viti vya magurudumu ambao umetoka Kijabe unaelekea Mombasa. Mwanahabari wetu Keith Simiyu alikutana nao wakiwa Voi na kutuandalia taarifa hii. Hebu tutazame.
Kusudi kubwa tu ni kuwafahamisha juu kuna viti vya magurudumu ambavyo vinafaa kwa kila mtu, na inabidi mtu akiwa pale anahitaji kiti cha magurudumu apimwe, afitiwe vizuri, ndio ili kiwe cha msaada kwa maisha yake. Sisi tunafurahi sana kwa sababu tumepata nafasi ya kuambia wengi, na kusudi kubwa tu ni watu wafahamu kuwa kuna umuhimu wa kufanyiwa fitting ili wanapokaa, wanapotumia kile kiti kinakuwa cha manufaa na msaada kwa maisha yao. Kiti cha magurudumu kinasaidia watu kutembea, kufanya kazi za nyumbani, kufanya kazi zao za kibinafsi. Na kwa hivyo kusudi kubwa tu ni kuona wengi wakipokea huo ujumbe na wakieneza, na ni ombi letu hata kwa makanisa na shirika zote wachukulie hii ni nafasi nzuri ya kuwaleta wengi ambao wameachwa nyumbani na kuna nafasi ya kusaidika.
Hapo tunahimiza mashirika yote ambayo yanahusika na ulemavu akaweza kujitokeza na aweza kushikana na Bethany Kids ili kuweza kuboresha maisha ya watu walio na ulemavu, ambapo kuna watu pale kwa nyumba wameweza kuwekwa na watoto wengi kwa jamii nzima wamefungiwa kwa nyumba, hawataki kuwatokeza ndio waweze kuweza kuonekana. So tuwaomba sana na tuwahimiza wazazi, toeni watoto wenu nje waje waonekane katika Bethany Kids, wapewe wheelchairs ambazo zinaweza kuwafanya wakaenda hata shule vema kama mtu yeyote yule. So tuwahimiza wote, hata mashuleni mahali tunasoma, kuna shule ambazo hazina vifaa ambavyo vinawawezesha walemavu kuenda kutoka mahali kumoja kwingine. Tunawahimiza pia waweze kuboresha infrastructure zao, ndiposa walemavu pia waweze kujimudu kama watu wale wengine.
Tuko katika hili zoezi ya kuhamasisha Wanakenya kuwa to give an appropriate wheelchair to the wheelchair users, any person with disability. Tumeungana mkono na Bethany Kids ambayo ndio the main sponsors wa this Great Wheel, huwa tunaita Great Wheel. We always do it every year. It's an annual activity that we go from Bethany to another county. This time round we are going from Kijabe Hospital, that is Bethany Kids, to Mombasa. Right now we are in Voi, going to Samburu, and doing the same, preaching the gospel that don't just give out wheelchair, give an appropriate wheelchair. If a person with disability needs an assistive device, let them go out there and be measured, take measurements of the wheelchair, take measurements on anything that the person needs so that we can be able to make their life easier.
Penda sana kuhamasisha jamii yote kuwa wale watu ambao wanaishi na ulemavu wanaweza fanya kazi, wanaweza enda shule kama mtu mwingine yote. Na wakati tunajenga nyumba ama tunajenga ofisi, tafadhali tuweke ramps, tuweke lifts, ndio wale ambao ni walemavu waweze kutufikia ama waweze kufanya kazi kulingana ambavyo vinahitaji. Tarehe 1 ni International Wheelchair Day, tutakuwa Mombasa, tutapeana wheelchairs hapo hivyo na nyote mnakaribishwa. Asante sana.
Naam, haya ni wanaharakati hao wenye ulemavu pamoja na wengine ambao wamejitolea kuhakikisha kwamba wanaeneza injili ya kwamba ulemavu sio kutojiweza na kwamba ni muhimu watu wapatiwe viti vya magurudumu ambavyo vinastahili ili na wao waweze kupata ule mwendo, hatua za kutoka hapa hadi kwenda kwengine na pia kufanya shughuli zao za kawaida kama watu wengine. Tukija hapa kuna maswali mengi tu lakini muda wetu ndio huo kwa hivi sasa, naarifiwa kwamba tuna dakika za kuhesabu. Nije kwako Stella, pengine ni kitu gani muhimu ungependa yule anayekutizama kwa sasa akifahamu kuhusiana na safari yako wewe kama dada mchanga tu miaka sasa sawa, zaidi ya 16, ungependa pengine umfahamishe nini mzazi ambaye ana mtoto mlemavu, mlemavu mwenyewe pale nyumbani?
Forever 16.
Wakati ndio huu.
Asante sana Hamadi. I think ningependa tu kusema vitu vitatu. Ya kwanza ni kwa mzazi yeyote ambaye ana mtoto ambaye ana ulemavu ama mtoto ambaye anatumia kiti cha magurudumu, si mwisho, ni tu it's just that yeye ata experience life a little bit different, but si kitu like kitu kitakufanya usimpende ama ufanye nini. Pia kumuhimiza ambaye anatumia wheelchair kule nje ya kwamba embrace it. Utakitumia, huyo ni wewe. Kiti cha gurudumu kitakuwa part of you for life. Sasa like kiembrace tu, be proud of it, ona venye utakitumia it to the maximum to be a better person. Cha pili ni kuwa viti vya gurudumu ni vitu ambavyo ni vya muhimu na mtu yoyote ambaye anakutana nayo aweze kuihandle vizuri. Usikihandle tu venye unavyotaka, usione ya kwamba ni chombo tu chochote kile, kwa sababu ni chombo muhimu ambayo kinafanya maisha ya mtu mwingine kuwa kizuri. Na cha tatu ni kuhimiza washikadau wote ili ku embrace accessibility. Ndio kwamba watu ambao wanatumia magurudumu waweze kuweza kumanuva easily. So hiyo inamaanisha kuensure vyuo vyetu vya elimu vina ramps, watu ambao wana ulemavu wanaweza kuaccess vizuri, kuensure kwamba transport inaitwa usafiri, ya kwamba tuna magari ambayo yanaweza kuaccommodate watu ambao wanatumia magurudumu.
Usafiri.
Yeah, I think hayo ndio ningependa kusema.
Na kuna kitu kimoja ambacho kimenijia akilini. Unatuambia kwamba we unafanya kazi, unapokuwa pale kazini na katika pitapita zako kuanzia wakati ulipokuwa unasoma mpaka ukafika hapa, iwapo unakuwa katika jumba la umma, ni hali gani zile mnazoziona haswa watu wanapokuwa katika vile vyumba vya kujisaidia? Je, sehemu nyingi zimetengwa ambazo mtu mwenye ulemavu anasaidika vizuri, ama changamoto bado ni zile zile pia katika maeneo hayo?
Changamoto ni zile zile. Utapata kwamba hakuna vyuo ambavyo mtu mwenye ulemavu ama mtu mwenye anatumia kiti cha gurudumu anaweza kukitumia. Na kama haipo inamaanisha itabidi atumie lile lile la watu wengine ya kawaida.
Ya kawaida,
Utapata hiyo ya kawaida ni chafu, huwezi transfer, huwezi tumia kwa sababu ukikitumia utapatana na magonjwa.
ama hata kama ni kisafi, lakini nadhani vyenu vimetengenezwa kwa njia nyingine ambayo inawasaidia nyinyi.
Kwa njia nyingine. Ndio.
Okay, kwa hivyo hiyo pia ni changamoto ambayo inastahili kutatuliwa. Asante sana kwa hilo. Kuna mmoja hapa anasema ni kweli tuko na hasira, maanake wengi wao wako na madharau juu yetu, lakini nadhani tumelizungumzia hili. Haya, nikikupatia fursa Bwana Ng'ang'a kuzungumza na kumalizia malizia. Kuna mtu hapa ananiambia niko na mlemavu, tulikuwa tunaomba usaidizi wenu, vile anaweza pata wheelchair tu, naweza pataje usaidizi?
Usaidizi. Inalingana kwa upande gani wa Kenya, lakini tungependa kumsaidia. Kwa hivyo atujulishe eneo ambayo yuko na tutaongea na timu idara yetu ya wheelchairs tujue jinsi ambazo tutamfikia, na hata kama sijui kama anahitaji, atafuata mikakati ambayo imetengwa ya kwamba tutamuassess, tujue, na kama tutampatia tutampa.
Sawa, namba yake ya simu iko hapa, baada ya hapa nitakupa alafu utamtafuta.
Tutamfuata.
Kwa hivyo pengine ungependa kutoa wito gani, wasia gani kuhusiana na swala hili zima la viti vya magurudumu na umuhimu wa viti vya magurudumu kwa walemavu wakati ambapo tunamalizia kipindi?
Ningependa tujumuike pamoja Machi 1 ili tusherekee wale ambao wanatumia viti vya vigurudumu na viti vyao vya vigurudumu, kwa sababu ni muhimu, inapatia mtu uhuru wa kuwa yale yote ambayo angependa. Mkimwangalia Stella, ningependa kumshukuru yeye na pia kushukuru familia yake na jamii yake. Kwa sababu ili afike hapa wamempa support ambayo inahitajika. Lakini pia najua ya kwamba kuna familia nyingi ama watoto wengi ambao hawatapata support kama ya Stella.
Stella, ningependa kuwahimizi jamii, familia wote waweze kumsupport ili wawe na mtu kama Stella ambaye tunaketi naye hapa na anasema mambo kwa usafi hivyo. Hata sina ya kuongeza zaidi ya himizo zote ambazo amepeana. Asante.
Na pia ametoa hamasisho na kutia wengine moyo tu.
Kabisa.
Sawa sawa, asante sana Bwana Ng'ang'a. Alfin, na wewe kauli yako ya mwisho tukimalizia malizia kipindi.
Kauli yangu ya mwisho ni kusema ya kwamba tuelimishane. Masuala ya kutumia kiti chenye magurudumu ni jukumu la kila mmoja. Wale ambao wako na wenye wanaoishi na ulemavu lazima tuwapende. Kama Bethany Kids tuko na kauli ambayo inasema love heals. So wacha tuikumbatie hiyo, upendo ni kitu kubwa sana. Asanteni sana.
Sawa sawa, tutakomea hapo kwa leo. Nasema asante sana mtazamaji kwa kutizama. Grace naye anasema yangu imeisha mpaka inaniangusha, nitasaidika vipi? Niko Kitengela. Tutamtafuta pia. Kwa hivyo wawili hawa tutawatafuta na wataweza kupata usaidizi. Tutatafuta na mwingine watatu, yule wa saratani.
Saratani yule.
Haya, sawa sawa. Mtazamaji, ndio raha hii. Tukimaliza kipindi umenufaika, umehamasishika, umepata elimu na pia kuna wengine wanapata usaidizi, angalau tunakuwa tunabadilisha maisha kila wakati. Kutoka kwetu tunasema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Jukwaa la Afya. Hadi wakati mwingine tutakapokutana, na kutakia mchana mwema. Kwa heri na kwa wageni wangu, asanteni sana kwa kuja na kufanikisha mada yetu ya leo. Shukrani.